بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Tunaendelea na mlango wa 45, babu ziyarati ahli alkhairi wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talabi ziyaratihim wa du'a minhum wa ziyarati almawadhi' alfadila. Mlango unaozungumzia kuwatembelea watu wa kheri, kukaa nao, kusuhubiana nao, kuwapenda, kuomba vile vile ziara zao watutembelee, pamoja na kutembelea sehemu zenye fadhila. Leo tunaanza na hadithi ya 5 kwenye mlango, sawa na hadithi 364 kwenye baadhi ya vitabu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام البخاري kwenye kitabu النكاح hadithi nambari 5090, na الإمام مسلم kwenye kitabu الرضاع babu istihbabi nikahi dhati الدين hadithi nambari 1466. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sala na salamu zimfikie, qal, amesema tunkahu almar'atu li arba'in. Hapa chini ameeleza maana, qala wa ma'nahu, na maana ya haya maneno tunkahu almar'atu li arba'in anna an-nasa yaqsiduna fil 'adati min almar'ati hadhihi alkhisal alarba'a. Maana yake ni kwamba watu katika hali ya kawaida wanachoangalia kwa mwanamke ni haya mambo manne, ni haya mambo manne adatan. Kuna mwingine anaangalia cha kwanza, mwingine cha pili, mwingine cha tatu, mwingine cha nne. Kwa hiyo Bwana Mtume akatoa nasaha kutushauri kwamba ukitaka kuoa angalia nini zaidi. Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke kawaida huolewa kwa mambo mane, ima yote au baadhi yake. Qala limaliha, huolewa mwanamke kwa mali aliyonayo. Mtu anataka kumuoa fulani kwa sababu ana fedha, ili naye akanufaike kwa kuwa mwandani wa huyo mwanamke. Wapo wenye mtazamo huo. Walihasabiha, na mwanamke vile vile huolewa kwa nasaba yake na kabila lake, kwamba huyu ukoo wake una heshima, nasaba yake ina heshima, kabila lake lina heshima. Kwa hiyo mwanamume anaona akiingia pale na yeye atapata sehemu katika hiyo heshima, kwamba ameoa sehemu fulani naye pia ni mheshimiwa. Wapo pia wanaoliangalia hilo. Walijamaliha, na mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Walidiniha, lakini vile vile huolewa kwa dini aliyonayo, kwamba ni mwanamke mwenye dini, mwenye tabia, mwenye maadili. Watu huangalia hivi vinne au baadhi ya hivi vinne. Qala alayhi salatu wassalam, fadhfar bidhati din, hivyo basi wewe jishindie mwanamke aliye na dini, tafuta mwenye dini, ng'ang'ania mwenye dini, taribat yadak. Qala wa taribat yadaka, hadhihi alkalima tuqalu inda alarabi lilhathi ala shay. Taribat yadaka ni maneno ambayo yanasemwa na Waarabu kuhimiza juu ya jambo fulani. Taribat yadaka, unaweza ukasema tumia fursa, fursa yenyewe ya dini, changamkia fursa. Lakini kwa lugha ya dhahiri, taribat yadaka, iguse mchanga mikono yako. Yani ukiacha mwanamke mwenye dini, wewe utakuwa umekula hasara. Hivyo basi, Allah Allah, unapotaka kuoa angalia mwanamke mwenye dini.
Qala fahris anta ala dhati din, maana ya haya maneno fadhfar bidhati dini, ukiangalia maana hapo chini, fahris anta ala dhati dini wadhfar biha wahris ala suhbatiha, wewe kuwa na pupa kutafuta mwanamke mwenye dini, kuwa na hirsi kusuhubiana katika maisha ya ndoa na mwanamke mwenye dini, akhlaqi na tabia nzuri. Hapa tunaona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika yale anayotuhimiza kuyazingatia tunapotaka kuingia kwenye maisha ya ndoa, maana mke au mume ni rafiki, ni mtu unayesuhubiana naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata mtu wa aina hii muhimu cha kuangalia kwake ni masala mazima ya dini, kwa sababu mlango unazungumzia kuwatembelea watu wa kheri, kukaa nao na kusuhubiana nao. Kwa hiyo katika watu wa kheri ambao mtu husuhubiana nao muda mrefu, hutengamana nao muda mrefu, ni pamoja na mke. Ndio maana Bwana Mtume kwa umuhimu huo akaelekeza masala ya dini, fadfad bidhati din taribat yadak. Na kwa hakika katika sababu za kuleta utulivu kwenye maisha ya ndoa ni pamoja na mwanamke mwenye dini, na kinyume chake pia ni sahihi. Bimaana anapokosekana mwanamke mwenye dini, basi kutarajiwa matatizo na heka heka kwenye nyumba hiyo ni jambo la kawaida mno mno mno. Bwana Mtume kayasema haya, lakini kwa kuchimbua zaidi kuna faida nyingi kuwa mwanamke ambaye anamtambua Mola wake, anayajua maadili ya Kiislam na anaujua Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo kuna himizo juu ya kuoa mwanamke mwenye dini. Inawezekana hivi vingine akawa hana au anavyo, lakini kwa asilimia ndogo unaweza ukasamehe hivi vingine vikikosekana, lakini usisamehe pale inapokosekana dini. Alhadithu sadis, mlango wa sita, afwan, hadithi ya sita. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Jibril ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna qala fanazalat wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma bayna aydina wama khalfana wama bayna dhalika wama kana rabbuka nasiya, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imeipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu tafsir, babu wama natanazzalu illa biamri rabbik, hadithi nambari 4731. Taban, mwanzo wa kuandikwa tafsiri ilikuwa inaandikwa kama mlango katika milango ya hadithi. Ndio maana ukiangalia vitabu vya zamani vya hadithi kulikuwa na mlango kabisa unaitwa kitabu tafsir. Chini ya mlango huo wanataja baadhi ya aya na tafsiri yake kama ilivyopokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tafsiri hapo ilikuwa bado haijawa fani inayojitegemea katika kutungiwa vitabu, lakini baadaye tafsiri ikajitegemea, ikawa vinaandikwa vitabu maalum kwa ajili ya tafsiri. Wa ila hapo awali ilikuwa tafsiri inachanganywa na hadithi ikiwa ni sehemu au ni mlango katika milango ya hadithi. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Jibrila, Bwana Mtume aliwahi kumwambia Jibril, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna, ni kitu gani kinakuzuia kututembelea mara kwa mara zaidi ya vile ambavyo unafanya sasa hivi? Unakuja na wahi, lakini kitu gani kinakuzuia usiwe unakuja reja reja? Taban inasemekana haya Bwana Mtume aliyasema pale Jibril alipokaa muda kidogo bila ya kumteremshia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wahi. Ni kile kipindi ambacho aliulizwa baadhi ya maswali, majibu yakachelewa kidogo, na majibu yalikuja katika Suratul Kahfi. Aliulizwa kuhusiana na Ashabul Kahfi, aliulizwa kuhusiana na Dhulqarnaini. Alipoulizwa kwa mara ya kwanza akamwambia watu njooni kesho nitawajibu, bila ya kusema insha Allah. Kwa hiyo hii kesho ikamchukua muda, zikapita takriban siku 15 mpaka ilipoteremka Suratul Kahfi. Allah akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah Kwa jambo lolote usiseme nitafanya kesho bila ya kuweka insha Allah, nitafanya kesho insha Allah. Kwa hiyo inasemekana katika kuchelewa huko alipokuja Jibril akamuuliza hili swali, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna, ewe Jibril, kitu gani kinakuzuia uwe unatutembelea zaidi kushinda unavyotutembelea hivi sasa? Na taban Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaomba ziara ya Jibril, kutembelewa na Jibril, sababu Jibril ni kiumbe wa kheri na anapokuja anakuja na kheri, na hii ni ishara, ni funzo kwamba ni vyema mtu kuomba kutembelewa na watu wa kheri, au unapotembelewa na watu wa kheri kwako inakuwa ni fursa, maana mkikaa pamoja mtakumbushana ya kheri, mtazungumza ya kheri, asa Allah subhanahu wa ta'ala akafungua pia kupitia makutano hayo baadhi ya milango ya kheri. Qala fanazalat, yakashuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kujibu swali aliloulizwa Jibril, wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik, hatuteremki sisi isipokuwa kwa amri ya Mola wako mlezi. Sio kwamba tukijisikia tu twende kwa Muhammad tunakuja, nenda tunakuja, siende hatuji. Kwa hiyo ziara yetu kwako wewe ni kwa amri ya Mola wetu, lahu ma baina aidina wama khalfana, anayatambua yeye na ni yake yaliyopo mbele yetu na yaliyopo nyuma yetu, wama baina dhalika, na yaliyopo baina ya hapo. Taban kuna tafsiri nyingi kufasiri lahu ma baina aidina wama khalfana. Wengine wanasema kilichopo mbele yetu ni akhira, kilichopo nyuma yetu ni dunia, wama baina dhalika ni huo umri hapo katikati. Lahu ma baina aidina, anatambua tafsiri nyingine sehemu katika maisha yetu yaliyobaki, wama khalfana, na anatambua maisha yetu yaliyo nyuma yetu yaliyotangulia, wama baina dhalika, na kile kilichopo baina yake. Na wanasema hiki ni kipindi kati ya mpulizo wa kwanza mpaka mpulizo wa pili ambao takriban ni miaka 40, wallahu a'lam. Lakini ashahid, wama natanazzalu illa biamri rabbik, hatuteremki isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Kwa hiyo kama tulivyoeleza katika faida za hii hadithi, ni mtu kuomba kutembelewa na watu wa kheri, au anapotembelewa na watu wa kheri ajihisi kwake kwamba amepata kheri. Alhadithu sabi wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. قال رواه أبو داود والترمذي بإسناد لا بأس به. حديث يعني بكية الإمام أبو داود كن كتاب الأدب، باب من يؤمر أن يجالس، حديث نمبر 4832. Na الإمام الترمذي kwenye kitabu Zuhd, babu ma jaa fi suhbati almu'min, hadithi nambari 2395. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la tusahib illa mu'mina, usisuhubiane isipokuwa na mu'min. Asiwe rafiki yako isipokuwa mu'min, asiwe rafiki yako mwandani wako isipokuwa mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum alayati in kuntum ta'qilun. La tusahib illa mu'mina, usisuhubiane isipokuwa na mu'min. Mwandani wako, rafiki yako kipenzi anatakiwa awe mu'min, kwa kuwa ndiye atakayekusaidia katika khairi. Unaposuhubiana na mu'min mtakumbushana mambo ya khairi, lakini sahibu wako akiwa si mu'min, mwandani wako si mu'min, basi inawezekana akakuhamasisha mara nyingine katika mambo ya shari, wachilia mbali kuto kukumbusha katika mambo ya khairi. Qala wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Yule ambaye utamwalika nyumbani kwako anatakiwa awe mcha Mungu. Yani limadha, kwa nini mcha Mungu? Kwa sababu ametajwa mcha Mungu bimaana mtu anayemjua Mola wake, mtu anayejua tabia na maadili pale anapokaribishwa nyumbani nyumbani kwa mtu. Lakini pia mcha Mungu unapomwalika kwenye kula, inakuwa umemsaidia kupata nguvu kuendelea na ibada. Lakini pia kwenye kula kwake atamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda atakuombea na wewe mambo ya kheri. Lakini pia atazingatia adabu za kwenye kula pamoja na adabu za kualikwa. Maana kuna mtu unaweza ukamwalika kula ukadhani kwamba umemwalika nyumbani fundi ujenzi, jinsi atakavyotoa ushauri. Unaona rangi hata ungebadilisha. Ifeni kidogo bana, za kizamani sana hizi. Shengeka feni hata mpya. Unaona hii bomba ya kunawia mkono hii? Hii ilikuwa isikae hapa. Akhi, nimekuita uje ule tu uondoke. Haya mambo mengine ya nini yani? Sasa yule anayejua adab, ina maana atakachokifanya pale ni kile kilichomleta, na akishamaliza kula خلاص. Kama kuna mengine tutakuja kuongea kwa muda mwingine, otherwise mimi nifungue huo mlango ambaye nimekualika, lakini wewe ulialikwa, baki kwenye kile kipengele ambacho ndio dhumuni la wewe kufika hapo. Lakini pia unapoalika mcha Mungu, yani mtu anayemjua Mola, unakuwa na uhuru kidogo hata kwa familia yako, maana anajua mipaka, hapa natakiwa nipite, hapa natakiwa nisipite, hili natakiwa niseme na hili natakiwa nisiseme, tofauti na mtu ambaye hamjui Mola wake. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza katika kusuhubiana tutafute sahiba ambaye ni mu'min, lakini tunapoalika chakula tumwalike ambaye mcha Mungu, fafihi khairun kathir, kuna khairi kubwa katika hili. Hadithi ya 8, qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن. Hadithi amepokea Abu Daud kwenye kitabu al-Adab mlango ule ule man yu'maru an yujalis, hadithi nambari 4833, na amepokea Imam Tirmidhi kwenye kitabu Zuhdi babu ma jaa fi akhdhi al-mali bihaqihi, hadithi nambari 2378. Anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, arrajulu ala dini khalilihi, mtu siku zote anakuwa na dini, tabia za rafiki yake. Al-khalil huwa sadiq. Arrajulu ala dini khalilihi, mtu siku zote huwa na dini na tabia za rafiki yake. Yani marafiki kuigana ni kitu rahisi mno. Ndio maana wanasema Waarabu, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Ukitaka kujua tabia za mtu usiulizie kuhusu yeye mwenyewe, ulizia tabia za rafiki yake. Ukishajua tabia za rafiki, basi naye mwenye rafiki huyo tabia za rafiki yake zitakuwa ndiyo tabia zake. Wanasema Waarabu, as-sahibu sahib, as-sahibu sahibun, rafiki anavuta. Kama tulivyoona kwenye hadithi iliyotangulia kwenye juma lililopita, mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkir. Kwa hiyo rafiki usipomwathiri atakuathiri. Yani ni ngumu usuhubiane na mtu ambaye hamna maadili yanayofanana, alafu mmoja asichukue kitu fulani kutoka kwa mwenzake. Inawezekana usijione kwamba kuna sehemu umebadilika, lakini kwa kusuhubiana na ambaye ana tabia chafu lazima atakubadilisha, lazima yani, kama sio kwenye kimoja kwenye mawili, lazima. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, umwathiri wewe au yeye akuathiri. Na wanasema kuiga maovu ni sahali zaidi kuliko kuiga mema katika tabia ya binadamu. Ndio maana unatahadharishwa katika kuchagua rafiki, chagua rafiki mwema. Inawezekana ukawa na muovu akakubadilisha, kama ambavyo inawezekana ukambadilisha. Hima yetu tuwabadilishe, lakini inawezekana wao pia wakatubadilisha. Kwa hiyo ili usiyumbe, baki tu na yule ambaye ni mwema, kama kwako atakuwa ni msaada, atakuwa ni msaada katika mema. Arrajulu ala dini khalilihi, mtu siku zote anakuwa na tabia, maadili, dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu aangalie yule ambaye atasuhubiana naye. Bimaana suhubiana Na mtu mwenye kheri ili kwako awe msaada kwenye kheri, kama ilivyotangulia kwenye hadithi la tusahib illa mu'mina. Hadithi ya 9. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المرء مع من أحبه، المرء مع من أحبه، متفق عليه. وفي رواية قال: قيل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم، قال: المرء مع من أحبه. Hadithi ni muttafaqun alayhi, amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adab, hadithi nambari 6170, na Imamu Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu al-mar'i ma'a man ahabba, hadithi nambari 2641. Anayesimulia ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Kwanza Mtume alayhi salatu wassalam amesema, almar'u, mtu, ma'a man ahabba, atakuwa pamoja na yule ampendaye, fi dunya wa fil akhirah, fi dunya wa fil akhirah. Uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min duni llahi fahduhum ila siratil jahim. Aliyekuwa anawapenda watu wa kheri fi dunya atakuwa pamoja nao fil akhirah. Aliyekuwa anawapenda watu wa shari fi dunya yuhsharu ma'ahum yawm alqiyama wal iyadhu billah. Almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Hili ni himizo la kuwapenda watu wa kheri ili Allah atuweke pamoja nao yawm alqiyamati fil firdausi al'a. Ndio maana imekuwa kuwapenda watu wa kheri ni sehemu katika dini. Kumpenda mwanasunna wanasema ni sunna. Wachilia mbali kumpenda huyo aliyefundisha sunna ambaye ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wale walioipokea sunna ambao ni masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuwapenda watu wa mfano huu ni sehemu kubwa katika dini na ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine, qala qila linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuambiwa Mtume, arrajulu yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim, kuna mtu anawapenda watu lakini bado hajakutana nao, si katika zama wala katika matendo. Yani anawapenda masahaba lakini matendo yake yeye yako chini mno, hayajafikia matendo ya masahaba mathalan. Qala, bwana Mtume akasema, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Madamu anawapenda watu fulani, atajitahidi kufanya kama walivyofanya wao, na Allah subhanahu wa ta'ala atamweka pamoja nao. Taban, hili ni himizo la kuwapenda watu wa kheri fi dunia, sawaan wale waliotutangulia au wale tunaoishi nao zama moja, ili Allah atufufue pamoja nao siku ya Kiyama. Sababu siku ya Kiyama patatoka tangazo, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, jitengeni enyi waovu. Kwa hiyo waovu walikuwa wanashirikiana katika maovu fi dunia, watajitenga, watabaki wale ahlul khair. Sasa kama kampani yako ilikuwa ni ya waovu, wanapojitenga watasema, ya Allah, fulani yule kule tulikuwa tuko naye pamoja, yule tulikuwa tukienda vijiweni tunafanya mambo yetu ya ajabu ajabu, tuko naye yule pale, yule pia anatakiwa aje huko. Lakini kama wewe ulikuwa ni mtu wa kheri, hata watu wa kheri wakikukosa kwenye kundi lao, wanamuuliza Allah, ya Allah, kana maana fulanun fi dunya ma la narahu huna, fulani tulikuwa naye katika mambo ya kheri duniani, mbona hapa hayupo? Inawezekana hata ushatumbukizwa motoni wakakuombea shafaa kwamba ya Allah, la tatibu lana alhayatu fil janna, maisha yetu peponi hayawezi kuwa mazuri bila ya fulani. Yuko wapi? Yuko motoni, tunakuomba ya Allah umtoe. Sababu kuna watu watatolewa motoni kwa dua watakazoombewa na rafiki zao, wale ambao walikuwa wanasuhubiana nao miongoni mwa marafiki wa kheri fi dunya. Sasa watabaki wale ambao hawakuwa na marafiki wa kheri, wataulizwa, jamani, nyinyi kulikoni kule peponi hamna marafiki? Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, watasema hivyo, hatuna sisi wa kutuombea wala hatuna marafiki vipenzi kule watukumbuke. Kwa hiyo kusuhubiana na watu wa kheri kuna faida nyingi. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani unaambiwa al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki wote siku ya kiyama watakuwa maadui isipokuwa marafiki waliosuhubiana katika misingi ya uchamungu. Hawa wataendelea kuwa marafiki fi dunya wa fil akhirah. Lakini siku ya kiyama kama mlisuhubiana katika shari, basi mtaonana wabaya hiyo siku, maana kila mmoja atamlaumu mwenzake, mimi niko hapa kwa sababu yako, na yeye atasema mimi pia niko hapa kwa sababu yako. Ukisoma katika suratu Saba, qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, yani wale wanyonge wanawaambia wababe, nyinyi ndio mmefanya sisi tumepotea. Wale wababe watawaambia anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, nyinyi wenyewe ndio mlikuwa wapumbavu, sisi wala hatuhusiki. Leo kila mtu apambane na hali yake. Hapa duniani watu wanahamasishana katika maasi, twende bana, utazoea. Sijazoea kuvuta sigara, utazoea wewe mtoto wa kiume, jikaze. Yani watu wanahimizana kufanya mambo ya maasi. Sasa siku ya kiyama yule aliyekwambia jikaze atakukataa. Maanahu uchukue tahadhari mapema fi hadhihi dunya. Almar'u ma'a man ahabba. Taban aliwahi kuja bedui moja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akajibu mfano wa haya, na hii ndiyo hadithi ambayo tunamalizia kwa leo. Alhadithu alashir, hadithi ya 10. Qala an Anas radhiyallahu anhu anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam mata as-sa'atu? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma a'dadta laha? Qala hubbu Allahi wa rasulihi. Qala anta ma'a man ahbabta. Muttafaqun alayhi. وهذا لفظ مسلم. وفي رواية لهما ما أعددت لها أو ما أعددت لها من كثير صوم ولا صلاة ولا صدقة ولكني أحب الله ورسوله. Hadithi ni muttafaqun alayhi kwa lafdhi ya kwanza ni lafdhi ya Imamu Muslim, na katika lafdhi za wao wawili ni hii lafdhi iliyotajwa hapa chini. Al-Imam al-Bukhari amepokea kwenye kitabu al-Adab, bab ma jaa fi qawli ar-rajul wailak, hadithi nambari 6167, na Imam Muslim kwenye kitabu al-Birr wa Sila, babu al-mar'u ma'a man ahabba, hadithi nambari 2639, na lafdhi ya pili vile vile anaipokea Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim kwa tofauti kidogo wa namba. Anayesimulia ni Anas radhiyallahu anhu, hadha Ibn Malik, anna arabiyan, kwamba mbedui mmoja Mwarabu wa huko Meru huko juu. Anna arabiyan, bedui mmoja, qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, mata saatu, ewe Mtume wa Allah, qiyama lini? Qiyama lini? Masahaba wa mjini walikuwa hawawezi kuuliza haya maswali, sababu wanajua tayari hakuna anayejua ilmu ya qiyama isipokuwa Allah. Lakini huyu kwa kuwa anatoka huko mashamba akauliza hili swali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, ma a'adatta laha, umeandaa nini kwa ajili ya hicho kiyama mpaka unauliza? Na huu pia ni utaratibu wa kujibu au kumwangalia mtu anastahiki jawabu gani. Kauliza kabla ya kujibiwa, na yeye anaulizwa tena. Qala hubbullahi wa rasuli, huyu bwana akasema nilichoandaa kwa ajili ya kiyama ni kumpenda Allah na mtumewe. Nampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nampenda mtume alayhi salatu wassalam. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule umpendaye. Mashallah, ikawa ni bishara kubwa sana, na masahaba walifurahia mno jibu hili la bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Anas ibn Malik, hakuna kitu ambacho kilitufurahisha hiyo siku zaidi ya jibu hili la bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabta. Na kuweni mashahidi, anasema kuwa nampenda Rasulullah, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na nataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanifufua pamoja na wao يوم القيامة fi jannati al-firdaus al-a'la. Nasi tunamshuhudisha Allah kuwa tunampenda mtumewe, tunawapenda masahaba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tunamuomba Allah atuweke pamoja na wao fi jannatihi jannati an-na'im. Qulu amin. Qala fi riwayatin lahuma, na katika riwaya nyingine, ma a'adattu, alijibu yule bwana akasema, ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala salatin wala sadaqa, sijaandaa funga, labda nimefunga sana, nimeswali sana, au nimetoa sadaka sana, sina ubavu huo, nimefanya katika hali tu ya kawaida. Walakini uhibbu Allah wa rasula, lakini ninachojiamini kwacho ni kwamba nampenda sana Allah na mtumewe. Taban haya si mapenzi ya madai. Unapompenda Allah lazima umtie, Ndiyo maana ya kumpenda Allah. Unapompenda mtume lazima umtii. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mtu anapompenda mtu au anapompenda mwingine ni lazima awe kwake mtiifu. Kwa hiyo mahaba ya Allah na mahaba ya mtume hayaishii tu katika madai. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul. Kwa hiyo mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala yanaambatana na ta'atullah na ta'atu rasul alayhi salatu wassalam. Wa idha kana mujarradu da'wa, lakini ikiwa ni madai tu, mahaba hayo yatakuwa hayana tija. Maana mahaba ya huyu bwana ni mahaba ambayo ndani yake yana ukweli yaliyofungamana na ta'atullah na ta'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shahid ni himizo la kuwapenda watu wema, kusuhubiana na watu wema kama anwani inavyoelekeza. Leo hapa tukomee, kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 11 في الباب. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.